Tutazungumzia namna ya kukwepa majuto maishani. Namna ya kukwepa majuto maishani. Nafikiri kuna nyakati hata sisi tushai kujuta. Ushangaa ulipewa pocket money, umenunua kitu ambacho baadaye unakijutia. Ah, hivi kwa nini nimenunua? Unaona? Au umesema kitu ambacho baadaye unakijutia. Hivi kwa nini nilisema vile? Unaanza kusema ninge, ninge. Sasa hizo zinakuwa hazisaidii. O kwa Kiingereza unaanza kusema had I known I would have not done this. Sasa kwa dakika chache tutazungumza namna ya kukwepa majuto maishani. Sasa kwa nini watu wanajuta? Wanajuta kwa sababu moja tu ya chaguzi wanazozifanya, choices za maisha wanazozifanya. Lakini waweza kujikuta kwamba unakuja kujuta baadaye kama choices zako zitakuwa mbaya. Tunapaswa kuwa waangalifu ni nini tunachagua cha kufanya ili baadaye tusijute. Chochote unachotakiwa kukifanyia maamuzi hata sasa, hakikisha kwamba unafanya kwa uangalifu. Sasa na ndio maana hata kwa wale wanaosoma Bible tunajifunza katika Bible namna ambavyo watumishi wa Bwana manabii walikuwa wanawaita watu, mfano chagueni hivi leo, choose ye today whom you are going to save. Nani mtamtumikia? Ilikuwa it was a matter of choice. Yani kwa issue ya choices ilikuwa ni muhimu. Chagueni, hebu chagua. Kwa choices ni muhimu. Blessings or curses tunazichagua wenyewe. Ndio maana hata vitabu vitakatifu vinatuambia sisi tuchague either blessings or curses, yani laana. Sasa nitazungumzia hizo choices namna ambavyo zinaweza zikatuathiri positively or negatively, na nitazungumzia katika areas nne. Hizi nimezifupisha, tutaziita ili wewe ukumbuke vizuri, tutaita 4 F's. Tutakuwa na F ya kwanza, F ya pili, F ya tatu na ya nne. Hiyo itakufanya siku zote za maisha ukumbuke jinsi ambavyo machaguo yetu yanaathiri vipengele vinne katika maisha yetu. Kipengele cha kwanza, yani F ya kwanza ni family. Family. Do we know what is it that is called family? We all belong to certain families, si ndio? Baba, mama, watoto na jamaa wanaoishi katika familia hiyo wanakuwa ni sehemu ya familia. Sasa kwa namna moja au nyingine, choice unaweza kuifanya inaweza ikaathiri familia yako au kwa positively au negatively kulingana na choice ambayo unaifanya. Kwa mfano, wakati wa likizo au watu wa day, nyakati za jioni, je, unachagua kuwasaidia wazazi kazi japo kwa nusu saa kabla hujaanza kufanya assignment yako? Maana kuna nyakati wazazi watapotea, watafariki huenda. Utaanza kujuta, ningejua kipindi kile walipokuwa wazima ningewasaidia wazazi wangu, sasa hawapo. Je, kwa nini usiamue kuwasaidia sasa wazazi wako kazi mbalimbali hata kwa muda mfupi, nusu saa tu, afu then unarejea katika assignment zako na homework na kujiandaa kwa ajili ya testi au kwa ajili ya presentation za kesho za mwalimu. Sasa ili usije ukajuta baadaye, ningejua ningekuwa nawasaidia wazazi, ningejua ningekuwa nawasalimia asubuhi, good morning daddy, good morning mom, good morning my brother, sister. Wasalimie. Inakugharimu nini kuwasalimia wazazi kwa uzuri au kuwashukuru, asante kwa kunitafutia ada. Kuna wakati wazazi wanapambana na wanakosa ada. Wazazi poleni, kwa sababu najua sasa maisha yana changamoto, lakini nimechagua kuwaombea ili Mungu awabariki katika shughuli zenu za kila siku, mpate fedha, mnipatie ada, tukalipe Carmelite Secondary School. Unaona namna ya kuishi vizuri na wanafamilia, kwa sababu kuchagua kuzungumza nao vizuri, Kuwasaidia, hata kuuliza, baba, kuna kazi gani ungependa nikusaidie weekend hii? Kuna watu tukienda kama saizi tukiongozana na father na walimu tukakagua maeneo yao yalivyo, tutajikuta manyasi yameota hadi mlangoni. Can you imagine? Wakati katoto kazuri ka form 1, form 2 kanatoka katika nyumba hiyo. Kuwepo kwetu katika familia, tuchague kuleta tofauti, ili hata tutakapoenda labda mbali na wazazi wetu waseme mtoto huyu alikuwa ni baraka kwetu. Hawajuti kumzaa. Akiwepo nyumbani anafanya usafi, anatengeneza garden, anaosha toilets zote, bathroom anasafisha, anapanga vitu, kila kitu mahali pake, garden anamwagilia, na akishamaliza anaoga vizuri, anakaa mezani, ana revise nani zake za shuleni. Lakini hata akiwa mbali, huyu mtoto huwa anatuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ni mtoto amefanyika baraka kwetu. Kwa hata baadaye ukitengana na wazazi wako, ushangaa umeenda Arusha, Mwanza, Mbeya, au utaenda Nairobi, au utaenda Marekani baadaye, hutajuta kwa sababu muda mfupi ambao ulikuwa na wazazi wako ulifurahia, ulifanyika kuwa baraka kwa wazazi wako, kwa dada zako, kwa wajomba zako, au hata majirani zako. Kwa chagua kuwa baraka kwa wazazi wako kupitia kuwatia moyo, kuwashukuru, kuwapongeza wanapofanya vizuri, na kuwasaidia majukumu mbalimbali unayoyaweza, na kuwapatia pole wanapoumwa, na kuwatia moyo kwamba watapona, watapata nguvu. Mwenyezi Mungu ni mponyaji. Na kwa mtindo huo baadaye hutakuta umejutia jambo lolote, kwa sababu ulitwiti wazazi wako na jamaa, marafiki kwa uzuri. Kwa F ya kwanza ambayo itaathirika na uchaguzi wetu na choices yetu ni F ipi? Family. Can everybody say family? I hope that everybody in here will be a good child to his or her parents and all the family members, the neighbors, friends and relatives, ili baadaye tusifanye majuto. Kwa kuna uwezekano wa sisi kukwepa majuto kama tukitendea vizuri wanafamilia wetu, iwe nyumbani au shuleni au yeyote ambaye tunakutana naye. That was which F? Family. You have to be good to your family, to family members at home and family members here at school. Let's go to the other F.